Mpaka kutupa uwezo wa kuingia katika mashindano haya. Umeona bwana, sababu hapa kiingilio ni shilingi milioni 2. Na ukiangalia mziki wetu wa Singeli, mwingine anaweza kudharau, huyu anatoa wapi milioni 2 hivi na vile. Lakini yote tumshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Umeona bwana, mimi nilivyosikia kombe linaitwa Samia Suluhu Hassan, Samia Cup, basi nikaona moja kwa moja lazima na mimi niende nikasupport swala hili, kwa sababu anapokuwepo mama unaona kwenye mikutano yake, na mimi lazima niwepo kwenye kutumbuiza. Kwa hiyo ni kitu kikubwa na tuishukuru management ya Crown, umeona bwana, na ndugu yetu Mfalme Alikiba kwa kuandaa hichi kitu. Umeona leo tumeweza kujaza, yani leo naweza kufurahi kwa sababu nimeweza kuujaza uwanja huu, watu wengi wameitika, na kama unavyojua, umeona bwana, Sholo Mwamba na Harmonize ilikuwa ni dabi kubwa, lakini Kapteni Mwambageu Sholo Mwamba kutokea mtaani tumeweza kushinda. Kwa hiyo ni kitu kikubwa na kizuri, na kiupande wetu katika muziki wetu wa Singeli imeweza kutuongezea fan base kubwa. Na mimi ninachokilenga zaidi hapa ni kuja kutengeneza fan base kwa watu, umeona, mashabiki na wadau waweze kutuona na kuona jinsi gani kwamba tunaweza tukachangia jamii na tukasapoti jamii, umeona, kwa sababu mmesikia juzi tu Mheshimiwa Waziri wa Sanaa, Utamaduni na Michezo ameweza kutambulisha muziki wa Singeli kama ni nembo kubwa katika muziki wetu wa Tanzania.
Sawa, siri ni nini? Kwa sababu naona wachezaji tangu mpira unaanza mpaka wanaisha wako na energy ile ile. Nini ambacho umewaambia benchi huku?
Siri kubwa ni umoja na ushirikiano. Kama leo nimefurahi sana kuona watu tofauti tofauti kutoka maeneo ya Tandale wamekuja, kutokea Mtogole huko Wazawa, umeona bwana, kutokea Manzese, kutokea Mabibo akina Mfaume Mfaume wamekuja, au sio bwana? Nitoe shukrani kwa ndugu yangu kama Zaidi ameweza naye kutusapoti hapa, umeona bwana, sio Zaidi msanii huyu, huyu ni Zaidi kutokea Tandale hapa, umeona bwana. Na tofauti tofauti. Kwetu sisi kusema kweli kilicho sahihi sana leo kupata ushindi ni umoja, ni mshikamano, umeona bwana, imeweza kuwa kama hivi. Na kama unavyojua mimi ni mtu ambaye muda wote napenda washikaji, watu. Kwa hiyo nimeona leo watu wamekuja kunisupport.
Okay. Moja ya timu ambayo alikuwa anahofia sana ni timu ya Harmonize kwa sababu ya kikosi chake. Ana wakina Baleke, wakina Aziz Ki walipost kwenye Instagram kuwa watacheza. Harmonize alikuwa anakupa pressure labda na timu yake kabla kwenye mitandao labda.
Kwanza kabisa ungewaweka hao ambao wameandikwa hayo majina ndio tungeweza kupata ushindi mkubwa na mzuri. Lakini umeona timu imekuja baadaye imebadilika, na ndio maana tumeweza kupata ushindi wa goli 2-1. Lakini leo kama wangeweka hao watu ambao tumeweza kuwaona kwenye Instagram, tungeweza kuonyesha burudani kubwa na tungewadhalilisha. Kwa maana hiyo, kama kuna mtu anakaa nyumbani na anacheza ligi, ujue asije hapa kiwanja hichi. Hichi kiwanja ni kigumu, umeona, kinahitaji mambo mengi sana sana sana. Umeona hata sisi mechi ya mwanzo tulishindwa, lakini tumeweza kufanya marekebisho kwa sababu tulijua kosa letu ni lipi.
Okay. Kiwango cha Captain Harmonize umekionaje?
Kikubwa zaidi kwanza ni mpira mazoezi. Mpira mazoezi. Umeona, ukiangalia kama kwenye timu yangu kuna mtu kama Ulu Sulemani, kuna mtu Umudi, au sio bwana? Kuna mtu kule Sentafu liko unamuona anamaliza shughuli yote, Yusufu Mlipili. Umeona bwana, ni watu ambao wa muda mrefu wamecheza katika timu kubwa hizi Simba na Yanga, umeona bwana, lakini ukiwatafuta waoni, lakini watu wapo na wanachezea katika ligi zao huko nchi tofauti tofauti, wamekuja mjini hapa na sisi ni watu wa burudani, tunajua wanapatikana wapi. Kwa maana hiyo umeweza kuwaona na wanafanya kazi vile vile kwa ubora. Kwa hiyo mpira ni mazoezi, kujitunza, umeona bwana, kufanya mazoezi ili siku zote uwe bora.
Kuna kipindi kuna wakati ulikuwa unakuona mizuka inakupanda, unaingia kabisa uwanjani unataka kumzingua refa. Nini ambacho alikifanya refa kikakukwaza labda kwa namna moja ama nyingine?
Ile ilikuwa ni penalty zaidi, mtu alishika kabisa langoni pale, lakini refa ametunyima penalty. Lakini yote na yote ni kumshukuru tu Mwenyezi Mungu kwa kuwa tumepata ushindi. Basi hayo mengine yote tumeyaweka pembeni, umeona bwana, na kuangalia kufocus mechi nyingine inayokuja.
Ni timu gani ambayo mnaihofia sana kwenye mashindano haya?
Mchezo wa mpira hakuna kumhofia mtu, umeona bwana, mchezo wa mpira unachezwa ndani, ushanielewa? Yote maneno, kujigamba, kufanya nini, hiyo yote unakuwa unawaachia wachezaji wako. Watume wachezaji wako waende wakapambane, muombe Mwenyezi Mungu, umeona bwana, hivyo unaweza ukapata matokeo mazuri.
Yeah. Mimi nikushukuru sana kwa yako.
Shukrani sana, asanteni sana.